Migogoro yote inayoendelea inatokana na mtu kupenda fedha.
Naam.
Ama kupenda mali ambayo lazima upate fedha ndipo upate hivyo vitu vingine unavyovimiliki.
Ndio.
Kisoma Timotheo wa kwanza 6:10.
Nisome.
Ndio.
Naye anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ndio. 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 Wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Naam.
Tamaa yoyote inatokana na mtu kupenda fedha.
Ndio.
Labda wewe dada Modesta unaniambia kwamba ulianza eti umalaya miaka 14. Ulikuwa unatafuta nini?
Niseme kwa mimi naweza nikaa niko tofauti na wengine. Ingawa najua wengi anakuwa ni sababu anaenda kufanya umalaya kwa sababu nakuta labda maisha magumu au kwa sababu labda anakuwa anahitaji kitu fulani, labda maisha mazuri.
Ndio.
Lakini kwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye toka mtoto nilikuwa nimeishi maisha ya kipweke. Nilikuwa ni mtu ambaye sina furaha. Nilikuwa ni mtu ambaye sina raha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa shule nilipokuwa nasikia mtu, yani unakuta watu wanasimuliana habari za maboyfriend, wanacheka, yani wanakuwa wanafurahi. Basi nikakuta boyfriend wangu akanifanyia hivi, kwaona mimi nikasema labda na mimi nijaribu hivi.
Miaka 14.
Miaka 14.
Unasikiliza habari za maboyfriend.
Kuanzia darasa la saba, la sita ndo nilianza kusikia. La saba la mimi ndo nikaona mbona hawa watu utafikiri wana raha hawa. Kwa hiyo hebu ngoja na mimi nijaribu, labda na mimi nitaona raha huko. Kwa mimi sababu ya kufanya umalaya nilikuwa natafuta faraja ya moyo. Nilikuwa najua nikishakuwa na yule mpenzi nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha kama watu wengine. Hiyo ndo sababu, lakini wengi sana.
Na ilikuweko na sababu ya kupenda fedha.
Yaani mama, nikiongea hivyo
kwa sababu kuna wakati ulisema kwamba ulitaka kwenda kufanya nini umalaya Yeah.
Dodoma. Na hicho ndo nilichokuwa nataka niongelee kwamba nikisema kwamba ni fedha, wenzangu walikuwa yani wanaenda kujiuza kwa fedha. Kwa mfano kama mimi ile kusema kwamba nitajiuza nitapata hela, mpaka nasemaga Mungu sijui ulinipenda sana kwamba nitapata hela. Sijawahi kupata faida yoyote ya fedha. Yaani sijawahi kabisa kwenye umalaya kwamba labda nikafanya umalaya hata nikapata 100,000. Si nasema siku zote kwamba sijaishi kata 100,000. Yaani sijawahi.
Kwa hiyo kunafanyaje sasa ukikubaliana na kijana anakuambia haya?
Yaani kwa sababu kijana kama kijana mara zote, kwa mfano niseme kama umri wetu ule, mara zote mtu haji kusema kwamba labda nataka nikununue. Hawezi kusema wewe shilingi ngapi. Mara zote anakuja na kuambia kwamba nakupenda. Kweli nakupenda, unasema huyu itakuwa ndo ananipenda. Alafu anakaa staili na uta anapaka anasalimia, unakuta machozi yanashuka, basi unasema itakuwa kweli. Kwa machozi haya itakuwa kweli huyu ananipenda. Lakini mwisho wa siku ambapo nilikuja kusema kwamba nilikuwa sina tofauti, kwa sababu mtu alikuwa akisema malaya nilikuwa nabisha. Lakini baadaye nilikuja kuangalia sasa, siku tumekaa na rafiki yangu anasema ila sisi hivi sisi ni watu gani? Unakuja kuhesabu wanaume ambao umetembea nao, unakuta mpaka tulivyofika unasema 12 fulani, 12, tukasema 13 fulani, tunasema tuishie hapa hapa. Hivi kweli nilikuwa na utofauti na mtu ambaye ni malaya? Kwa hiyo unaona kwamba mpaka umefika kwenye 10 na kwa hiyo unaona kwamba haukuwa na utofauti kabisa na malaya. Tena wakati mwingine hata mtu unakuta anakuambia ni malaya, lakini unaona yeye ana afadhali kabisa, anakuambia wangapi? Wanne tu, yani kama wanne, yani mimi msumbufu kama wanne. Kwa sasa tukiangalia wengine mpaka wengine unawasahau wanaume, mpaka ukikutana nao unasema na huyo hapa naye nishakuaga, nishawahi kuwa naye. Kwa hiyo unakuta ilikuwa ni
umejaza makorokoro kichwani.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo unakuta sio kwa namna kwamba kutafuta fedha, lakini baadaye wenzangu walivyokuwa wanasimulia sasa kwamba bungeni unaona mtu anafanya umalaya anamjengea mamake nyumba. Kwa hiyo na sisi tukaanza kutaka za kwenda huko bungeni kipindi cha bunge kwamba mbona huyu utafikiri kwanza wao wanapendeza zaidi yetu. Wao wanapendeza, yeye anavaa yani ni kama klasi fulani, alafu na sisi huku unajiona kama uko chini. Kwa hiyo natamani kwamba tuende huko. Kwa hiyo na mimi natamani kwamba na mimi nije niende huko bungeni. Lakini nashukuru Mungu akaniwahi na wokovu wake kwa njia yoyote ile.
Kwa hiyo shetani anaanzia mbali sana kumtafuta mtu.
Sana, sana, sana.
Anaanza kana kwamba kutafuta faraja, lakini baadaye anaanza kukutafutia mazingira kwamba upate faida kwenye
Naam, naam. Yaani na hata fedha hiyo hiyo tunatafuta, yaani mtu anataka fedha akijua kwamba fedha hiyo ndio itakuwa faraja yake. Yaani anajua kwamba nikipata hela mimi nadharaulika ni kwa sababu sina hela. Yamkini mimi nadharaulika kwa sababu sina, ningekuwa na nyumba kama fulani, ningekuwa na hela kama fulani, nisingedharaulika hivi. Lakini tunakuwa tunajisahau kwamba kabisa ni kwamba katika kutafuta huko huko njia ambazo tunatafuta ndo zinazofanya tujichome kwa maumivu mengi.
Kabisa. Dada nawe ulijichoma. Ulijichoma. Kwa mfano tuseme mimi kichwani sina mtu yaani kichwa changu sina mtu mwingine kusema "Oh, huyu nishatembea naye, oh, huyu nishatembea naye."
Kwa kweli. Yaani nakutamani mpaka basi.
Na ulijichoma, yani ni kujichoma kabisa. Ndio maana unakuta hapo nyuma, kipindi cha nyuma hapo ulikuwa unalialia sana kulingana na mazingira uliokuwa umepita.
Mm, mm,
Sasa yani mimi najichukia sana, kwa nini nimefanya hivi?
sana sana. Yaani kumbuka unajiona sio mtu kama mbwa. Mm, mm, kabisa.
Mnyama si mnyama, nzi si nzi. Lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa kuwa akatusaidia, akatusafisha. Wote tumekuwa ni kama watu wale wale ambao hawajawahi kuchafuliwa huko nyuma. Lakini shina moja la kupenda, shina moja linalosababisha maovu iwe katika dunia, iwe katika nchi, iwe katika watu mbalimbali, basi ni kupenda fedha.
La mabaa yote, sijui ushoga, sijui nini. Naam. Mm, kweli kabisa.
Ushoga huo ni fedha.
Mm,
Tutoto tunadanganyika, wazazi, tutoto tunadanganyika kwa sababu ya fedha.
mm,
Ukimpa 3,000 kuna mwingine anaenda kumpa 10,000 kwa sababu ya tatu aharibu huyo mtoto wako.
mm, naam.
Ukisema nimpe 10,000 kwa siku, naye ataenda kumpa 20,000 kwa siku.
Mm,
Kwa ni mashindano sasa. Kwa angalia dunia hii vile tuliko kuja kukutania, tumekuja kukutania mahali pabaya.
mm, naam.
Ukiangalia hata wewe uliyekaa ofisini usifikiri uko salama.
Mm, ah,
Yaani ukikalia nafasi yoyote hapo, ukikaa fikiri kufanya wema, usifikiri kujibu watu ovyo.
naam. Kabisa.
Anakuja mtu tafikia amejinyea kwa sababu umekalia kiti, ana fedha na madeni tu.
Kwa sababu na fedha. Mm,
Unakuta mtu anakuja kumkarimu kwenyewe, unakuta unazungusha kiti, unasemaje? Yaani unatikisa kichwa, unatikisa miguu mpaka mtu anashindwa kujieleza.
kabisa.
Ah, sio hivyo bwana, oh tulia hivi. Ah, naomba niongee. Hapana, hapana. Kwa unakuta mizunguko ni mingi sana, baadaye unakuja kufilisika, unakuwa ni mtu wa kawaida, yaani unafilisika mpaka cheo ulicho nacho, unabaki na mimadeni isiyo na sababu.
Mm.
Kwa hiyo shina moja
Na kwa vile ulivyokuwa una ukatili katili unakuta mpaka watu wanakuchukia.
kabisa. Tena kwenye nafasi mlizopo hizo, hata msilingie, hakuna mwenye nafasi hapo mlipo, hakuna.
Mm, kabisa.
Yaani wewe ni nani? Hakuna mwenye nafasi. Akija mwingine atakuja kuteua, mwingine atakutoa wewe.
Mm,
Kwa hakuna mwenye nafasi hiyo hiyo ambaye ni ya kwake kabisa moja kwa moja.
naam.
Ndio maana wengine tukaona asiyefanya kazi na asile.
Nasi. Mm,
Na sisi kiongozi wetu katufundisha kwamba we fanya kazi, sijakutuma kutafuta fedha, nimekutuma kwenda kufanya kazi.
naam. Ndiyo.
Ukishafanya kazi inakuja fedha, kula utakula.
Mm, kula utakula tu. Mm,
Lakini kama utaenda mtaani kutafuta fedha, kuikuta ni ngumu.
mm, utajichoma sana.
Lakini ukipambana, ukipiga kazi, unajikuta unakuwa salama.
Naam.
Basi tusiongee sana.
Amen.
Neema ya Mungu iwe nanyi.
Haleluya.